Kurudi nyumbani, mimi pangu ni kama hapo unavyopaona, ni lazima nikatishe kwenye lipagala ndo nifike nyumbani kwangu. Kwa hiyo katika kusogea kukatisha kona hapo, nikasikia harufu ya kinyesi kwenye hili pagala. Endapo kama hili pagala juzi nimetoka kulifanyia usafi, kwamba kulikuwa kuna takataka wengi wanamwaga sasa tukaona tufanye usafi ili sasa watu wakiona pasafi wawe wanapa ogopa kumwaga matakataka. Sasa baadaye nilivyosikia harufu nikajua huyu ni mlevi yupo kunya huyu. Kwa nikasogea mpaka sehemu ya tukio kuwasha taa yangu ya simu, maana ilikuwa kitu kama saa 2 kasoro. Kuwasha simu yangu, nilivyoiwasha ile simu nikakuta jamaa amelala, suruali hiko chini. Alivolala yule jamaa, nilivyowasha taa nikaikata. Sikumuona mtoto kwa wakati huo. Ninapokuja kuwasha mara ya pili anafunga suruali, mtoto yuko chini. Ndio nikapanda kwenye lile gema nikampiga teke, akaja akadondokea huku. Alivodondokea huku akanyenyua jiwe akanitupia. Jiwe likaenda kugonga kuta yangu pale. Akasogea mpaka eneo la hapa sebleni, akatoa kisu akasema utakufa kishamba. Kwa nikatoka naye huku nikamvaa mpaka eneo la hapa. Kumvaa hapa nikawa nimefaulu kumvaisi. Kwa nilivyokuwa nikimpiga hapa huku napiga kelele, watu wanakuja. Wakaja kina mama hao, akaja jirani mwenye nyumba hii, wakaja na watu wengi. Baada ya watu kukusanyika, watu wakaendelea kumshughulikia kumpiga, sisi tukaja kubeba mwili huku kuukimbiza hospitali wa yule mtoto ili kujua yuko hai au hayuko hai.
Mimi nitoka kujumua nguo. Nimeingia ndani mwangu, nimebeba watoto wangu na wajukuu wa mtoto wangu kutoka huko CCM. Nilivyoingia mle ndani nikaa nazipanga nguo kisha niende mnadani ambayo ndio leo. Matokeo tunavyopanga tuko mimi na mtoto wangu mwingine wa kiume na wa kike. Matokeo yake tukasikia sauti. Wewe, unaua? Wewe ni nani? Nikasema acha tutoke, tukatoa watu wa kufanya kutoka kukimbia. Nafika hapa nakuta huyu jirani naye anatoka. Anapotoka huyo jirani tumekutana hapa. Nilivyomkamata kwenda kule nikakuta watu wengi, jamani msaada, jamani msaada, balozi ya Hadija jamani, tuomba msaada. Walipokuja watu nikamwachia yeye nimwangalie nani mtoto. Nikakuta kweli mtoto amefanya nini? Amelala yuko uchi wa mnyama. Unaona, nikatoka. Kutoka nikaenda ndani mwangu nichukue simu, nikakuta simu sioni, nikakimbia kwa mwenyekiti, nikakuta simkuti. Nikarudi tena nikachukua kindoo, nikaanza kupiga jamani msaada, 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 maana yule wamshike kama ushahidi. Sasa tunapokimbia, huyu naye anahangaika kwamba msaada, tumtafute mwenyekiti. Sasa watoto wenye hasira walichomfanya sisi hatujui. Sawa? Ndio hicho, kama walimchoma moto, sisi hatujui amchoma hapa. Sisi wakati tunaomba nini? Msaada. Jamani msaada. Unaona? Kitu alichokifanya yule, kwa sababu tunamuuliza umefanya nini? Asemi. Kicho tutokea hapa wapendwa katika Yesu, niseme ukweli. Kwa sababu tumeshtuka sana. Juzi tu tumetafuta mtoto. Kunapokuja tena tumetafuta mtoto. Huyu alikuwa watatu. Sasa kilichotokea watoto wamechukia kama wamemuua, ni hasira za vijana. Kama balozi kuhusu wananchi wangu, nawaomba sana tuache mambo ya mapuru, tuache mambo ya mabonanza, kwa sababu mambo ya makundi hayo ndio yanachangia yale makundi kwenye vyumba wanalala watu watano, watu sita au 10, ndio wanachangia kwamba mtu anatoka huko anamkaribisha, ndio anafanya mambo kama hayo. Tunaomba tuache kuanzia saa hizi. Nakemea kama hii balozi, nikiona mimi na mwenyekiti wangu kwamba watu wako zaidi ya watatu wawili, tunachukua sheria.
Fika hapa kwenye tukio nikakuta yule kaka ametapakaa damu usoni. Alivyokuwa anatapakaa damu usoni, mimi nikauliza mtoto yuko wapi? Akaniambia yuko kwenye pagala. Nikaingia, mtoto yuko uchi wa mnyama. Katokea mdada na mtandio akawa anampepea yule mtoto, akamfunika. Hatua iliyofuata mimi ni kumnyanyua mtoto, kumkimbiza hospitalini, kumkimbiza kwanza kituoni. Tulivyofika kituoni, tukaenda hospitalini, wakatuambia mtoto amekufa. Ndio. Yaani naomba tu tuwalinde watoto, tuwaweke mazingira mazuri.
Hata mimi tukio la jana, mimi napofika napita barabarani nikakuta watu wanakimbilia wanakuja huku, nikauliza kuna nini, mimi nikajua ni mwizi kama mwizi, na mimi nikakimbia nikaja huku. Lakini katika kufika eneo la tukio nikakuta mtu anapigwa, nikauliza tatizo nini, wakasema huyu amembaka mtoto, yupo ndani mwa, ameshamkimbiza hospitalini, watu wana hasira kali wakawa wanapiga. Hatima yake mimi niliondoka nikaenda nyumbani, sababu na mimi niko nakaa jirani. Nikaenda nikavua nguo zangu nilizovaa, nikavaa filter, nikaja hapa. Kwa sababu na mimi kazi zangu ndio hizi, mimi ni operator crane, nafanya kazi za mambo ya ajali, za mambo ya moto, naelewa mimi process zake. Nikaja hapa nikawa sana natuliza watu, jamani ngojeni tuangalie. Wakasema weka mbali. Basi ndo wakawa wanaendelea kupiga, polisi wakafika. Polisi walipofika watu wakakimbia. Mimi sikukimbia. Bahati nzuri polisi wale wananifahamu kutokana na kazi yangu mimi naifanya. Wakaniambia Mangi njoo hapa. Mimi nikasogea, wakaniambia gloves hizi hapo, wakati mtu ameshaungua, yuko tayari, yani ameisha. Kwa asilimia 70 mpaka 80 ndio alivyoungua yule bwana. Kwa hiyo pale kawa kuna mkeka ulikuwa umetupa pembeni hapo, ule mkeka sijui ulitoka wapi. Basi mimi nikavaa gloves na mume wa huyu mama huyu balozi hapa, tukachukua mwili tukaweka kwenye mkeka ndio tukabeba mzega mzega mpaka kwenye defender barabarani. Akati watu wamekimbia kisa walipoona polisi. Ndio jinsi ilivyokuwa mimi ndo, na hapo baada ya kupakia mwili wakaondoka, basi na sisi ndo tukawa tunatawanyika.
Mimi naitwa Bobo, mtoto anaitwa Matias Benjamin Mashindi. Mimi nilikuwa kazini Makambako, ninaporudi kazini nilifika Mlima Nyoka, wakanipigia simu kwamba mtoto eti amebakwa. Ndo hapo nikamwambia kwamba mimi nipo njiani, sio muda nafika hapo. Nakuja, nikachukua bondo, nikachukua maamuzi, nikashuka kwenye gari, nikachukua bodaboda ili niwaishe kufika pale. Na nimefika majira ya saa 2 kama kamili nyumbani. Ndio nilipofika pale, nikaenda kwenye eneo la tukio, nikamkuta yaani mhalifu mwenyewe sijamuona mimi, nimekuta yani wanachoma mabegi yake, yeye mwenyewe akasema ameuawa, ametolewa na gari. Yaani gari imemtoa ya polisi imemtoa. Pale nilichofanikisha mimi kuona ni mabegi wanaochoma, ndo nikachukua maamuzi ya kutafuta namba ya mwenyekiti. Nilipochukua namba ya mwenyekiti nikumpigia, mko wapi, mko hospitali gani, ndo akaniambia tupo mkoani. Ndo nikachukua bodaboda nikaenda mkoani. Nilipofika mkoani ndo nikaingia kwa daktari pale kwamba nataka nimuone mtoto anaendelea, ndo akanipeleka mtoto. Nilipofika pale walichoniambia wao kwamba ngoja kwanza tuandikishane, nikachukua faili, nikafungua faili la mtoto. Nilipofungua faili pale nikalipa hela. Baadaye ndo nikasema sasa nimuone mtoto sasa. Niliposema muone mtoto ndo akanipeleka kumuona mtoto, hatimaye ninapomwangalia mtoto kama amefunika, baadaye ndo yule daktari akaniambia kwamba bwana mtoto wako ametuacha. Ndo ikawa tumeishia hapo kwamba mtoto saizi anapelekwa mochwari. Ndo ilipofikia hapo. Na saizi ndo tunamalizia process kwamba tuende saizi tena tumuone mtoto tena. Ratiba za mazishi hapa inawezekana ikawa ni kesho. Na kesho sasa hapa ni mawili, kuna wazazi hawa kwa mwanamke na mimi sasa. Mimi maamuzi yangu naweza tukazikia Mbeya hapa hapa.
Naitwa Damian Mwasanguti, mwenyekiti wa mtaa wa Igoma hii kata ya Isanga. Yalikuwa majira ya saa 1:40 au saa 2 kasoro, ambapo nilipigiwa simu na balozi wangu kwamba kuna mtu amemlawiti mtoto mdogo mwenye umri wa kama miaka 5 hivi. Nilipofika kwenye eneo la tukio nikuta kweli mtoto yuko uchi na afisa amejichafua kwa sababu alikuwa amemwingilia kinyume cha maumbile. Kilichofanya ni kumsafisha yule mtoto na kuomba kina mama ambao walikuwepo pale wanipe mtandio tumviringishe mtoto na kumkimbiza hospitali. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha kwa sababu nilipopata hiyo taarifa, kwanza sio mwananchi wa mtaa wangu, sijui ametoka sehemu gani na anafanya shughuli gani sijui. Simejaribu kuwauliza wananchi, hakuna anayemfahamu. Kwa hiyo wananchi kwa kweli walishampokea wakampa kichapo ambacho baada nikiwa hospitali waliniambia tayari wameshamchoma na ameshafariki. Lakini la msingi zaidi ambalo ni waombe vyombo vya habari tusaidiane kuwaelimisha wananchi, hasa vijana ambao wanatafuta utajiri kwa haraka. Lakini la pili, kuna waganga hawa waganga wanajiita waganga hawa, na wenyewe ni vijana, umri wao ni mdogo. Serikali ifanye kazi ya kuwahakiki na kuwakagua. Je, ni waganga kweli? Ndio wanawadanganya kwamba endo wabake ili wapate utajiri. Kumbe utajiri ni nguvu zake mwenyewe na juhudi ya kazi. Kwa hiyo kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, hasa kwa sababu limetokea mtaani kwangu, limeniumiza sana, na katoto kalikuwa kadogo maskini. Kwa hiyo limeniumiza sana. Kwa tukio kama la jana kwangu ni mara ya kwanza. Lakini haya mambo ya kwamba mtoto amebakwa au kulautiwa, nafikiri kama ni safari, kama sikosei, ni safari ya pili.
Lakini nyingine ilitokea wakati mwenyekiti mwenzangu, lakini kwangu mimi ilitokeza imenisikitisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.